Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qurani, wako Mudaris Burhani, nikiwa katika mwendelezo wa kuisoma Qurani na kuelekezana baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuelekezana siku ya leo. Tupo katika Suratun Nasri. Suratun Nasri, watoto wengi wa madrasa au baadhi ya vijana wanaita nipo, ukimuuliza hapo sura gani, anasema nipo idha jaa, lakini sio idha jaa, inaitwa Suratun Nasri. Suratun Nasri, na imeitwa Nasri kutokana na yaliyozungumziwa katika nusura. Na siku ya leo nitaanza katika sura hii. Naomba kwa pamoja twende tukaitazame Suratun Nasri tupate kitu cha kujifunza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wal fath. Kuna makosa mawili ya wasomaji hapa. Wengine wanasomaga idha jaa, afu akishasimama anasema tena anasuru, maana yake anaweka hamzatul fatha mbili kimakosa. Na hii usahihi wake hii aya ni kuisoma yote, kuimaliza kusoma idha jaa nasrullahi wal fath wal fath, inaishia na haun na sio walfatihi kama usomwa kwa baadhi ya wasomaji. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi fi dinillahi, baadhi yao husoma fi dinillahi, so fi dinillahi ni fi dinillahi. Ewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Jifunze Qur'ani, kipindi hicho adhim, tuangalie sana katika hizi aya, kwa sababu ni aya ambazo ukikosea kidogo umekosea maana na unakuwa umezusha katika Qur'ani, na ndio lengo kuu la kuelekezana. Haina maana waandalizi wa kipindi na msomaji tunajua sana, hapana, bali tuko katika kukumbushana na kuelimishana katika yale machache ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameweza kutujuza na kutufahamisha, na sisi tukawafahamisha ndugu zetu Waislamu. Kwa hiyo inasomwa kiusahihi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja afwaja afwaja, na sio afwaj afwaj. Ukimalizia na sakin, ukimalizia sakin unakuwa umemaliza kimakosa. Umalizaji mzuri afwaja na sio afwaj. Kwa hiyo unayejua unaweza kuhisi kitu kidogo, kwa asiyejua akafumbuka na akazinduka na akashukuru, na kwa wanaotembea haya wanayaona. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh wastaghfiruh, na sio wastaghfiru, na sio wastaghfiru, na sio wastaghfiru kama inavyosomwa na baadhi ya wasomaji. Wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba tawwaba, na sio tawabe. Innahu kana tawabe, usomaji wa kimakosa katika Suratu Nasri. Penzi Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, wako Mudaris Burhani, tutasimamia hapa. Salia, tukutane katika kipindi kingine cha Jifunze Qur'ani. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.